Je, sasa kuna umuhimu wowote wa kuwa na kushajihishwa katika jamii?
Katika jamii kila kitu kwanza inataka kifahamikwe kwamba kila kitu kina umuhimu wake na kuna vitu vina umuhimu na madhara, lakini sisi tuangalie kwanza umuhimu wa kitu.
Kifahamike. Sawa sawa. Ndio.
Tunavyosema umuhimu wa kushajihisha, kushajihisha ni kuna umuhimu mkubwa sana katika jamii, si katika mazingira ya watoto wala mazingira ya wakubwa.
Ndio. Mm. Ndio.
Yani neno kushajihisha na kitendo cha kushajihisha katika jamii, naweza nikasema kwamba katika jamii itabidi kiwe ni namba moja.
Mm. Namba moja. Kwa nini iwe namba moja?
Kwa sababu gani? Ya tunavyosema iwe namba moja, tukiangalia jamii leo inazungukwa na matatizo mbalimbali, lakini tuache kwenye jamii, tuangalie mazingira ya shule, kwa sababu mazingira ya shule maanake ndo tunajenga jamii, tunasema tunajenga taifa la kesho.
Mhm. Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo tuangalie kwanza mazingira ya shule, maanake tukisema mazingira ya shule tunamkusudia ni mwanafunzi.
Mhm.
Mwanafunzi iwapo atashajihishwa, atakuwa na juhudi ya kusoma, lakini vile vile atakuwa na juhudi ya kwamba mimi ninatakiwa niwe fulani, niwe na cheo fulani.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Tuangalie katika ushajihishwaji wa mwanafunzi.
Ndio.
Unaona?
Mhm.
Kushajihishwa kwa mwanafunzi kuko aina nyingi.
Kupi na maanake unaposema kushajihishwa kwa mwanafunzi kwamba sasa hapo mimi unaweka tamaa ya kutaka kujua undani wake unakuwa vipi.
Mwanafunzi manake
Sasa na kama mimi nipo hivi vipi mtazamaji wa kipindi na kwa kuwaje kwamba naye anatamani sana kwamba ajue inakuwa kwa vipi kwa
mwanafunzi anashajihishwa kwa kuandaliwa zawadi baada ya kufanya labda zile testi au mitihani fulani, akifikia daraja fulani, kwa hiyo atakuwa ni wa kwanza.
Ndio. Mhm. Sawa sawa.
Akiwa wa kwanza atapata zawadi fulani. Na hili lilikuwa linafanyika hata sisi kule kipindi tunasoma skuli shuleni kwetu, tulikuwa tunaandaliwa daftari kwa kipindi kile tuko wadogo, nakumbuka tuko darasa la kwanza mpaka darasa la tatu.
Sawa sawa. Ndio. Ndio.
Miongoni mwa hao mimi nilipata kushiriki, nilikuwa katika nafasi ya tatu wakati kwa muhula wa kwanza.
Sasa kwa hiyo ulishajihishwa. Sawa sawa.
Lakini baada ya muhula wa kwanza, muhula wa pili uliofuata nikawa katika 10 bora.
Ndio. Mm. Ndio.
Ina maana nilikuwa nimefunga nafasi ya mwisho katika 10.
Sasa. Sasa. Kulitoka kuna nafasi ya tatu mpaka kwa hiyo
Kwa hiyo hapa tunapata nini? Mimi nilikuwa zamani nilipata hatua ya nafasi tatu, unaona?
Ndio. Ya tatu, ndio.
Lakini baada ya kile kitendo kupewa zawadi mimi, kuna watu walifata wakaona kwamba mimi nikijitahidi nitakuwa napata kitu fulani.
Ndio. Ndio.
Manake wakapata motisha zaidi na wakawepo wao wamenipita. Sasa hii inatokana na mimi uzembe wangu kwamba niliridhika na kile nikachokipata, sijui kwamba kuna wenzangu zaidi wanakitaka.
Ndio. Sawa sawa.
Sasa kutokana na huu ushajihishwaji wa kuwa mtu akifanya kitendo fulani atapata kitu fulani, unamkuta hata mwanafunzi anapiga hatua kutoka moja kwenda nyingine.
Mhm. Ndio. Sawa sawa.
Lakini vile vile tukiangalia katika huko huko kushajihishwa kwa mwanafunzi, kuna ushajihishwaji wa aina ya pili.
Ndio. Sawa sawa. Hapo hapo kama na Mustafa, kabla hujaenda mbele, maana yake wewe umeelezea maana kushajihishwa na ukapata kutoa, wanasema karibu zali.
Mwanafunzi
Karibu zali wa Swahili wanasema hivyo kwamba kidogo kaelezea safari yako ya kimasomo tangu huko nyuma ilikuwa kwaje. Sasa unamaanisha kwamba neno kushajihisha na motisha kwamba vinaweza vikafanana?
Vinafanana kwa sababu
Kwani nini maana motisha na nini na, but by the way tunajua kwamba ushasema kushajihisha. Sasa motisha ni kitu gani? Maana yake unaona unazalisha misamiati ndani ya msamiati.
tukisema ndugu mtangazaji, tukisema tufasiri na tuelezee maana ya neno moja moja, itakuwa maana kipindi chenyewe chote kwa kifupi tunaelezea ni maana ya maneno tu.
Ndio. Lakini inabidi tufahamu motisha ni kipi?
Lakini motisha ni juhudi, kupewa juhudi ya kufanya kitu fulani.
Sawa sawa. Kwa hiyo kwamba unamaanisha kwamba hao wanafunzi wenzio ambao walikufanya hiyo baada ya kupewa motisha wewe wakafanya mpaka kuja kukupita na wewe ukarudi nyuma. Kwa hiyo kwamba walishajihishwa na wakashajihika, si ndio hivyo? Ila lakini wewe ulifeli kwa hilo.
Walishajihishwa. Hilo nilifeli kutokana na zama zile nilikuwa sifahamu umuhimu wa kushajihishwa, unaona.
Sasa ndio. Mm. Aha, naam.
Lakini sasa hivi nimeshafahamu, na ndio maana siku zote huwaga natoka hatua moja kwenda hatua nyingine, unaona.
Ndio. Sawa sawa. Tuendelee.
Sasa tukiangalia upande wa pili wa kushajihishwa kwa mwanafunzi, mwanafunzi mara nyingi anakuwa hasa katika utoto hajielewi, yani hajifahamu kwamba yeye ni nani, anataka atoke wapi, aelekee wapi, na anatakiwa awe nani katika jamii.
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa. Ndio. Ndio.
Sasa mara nyingi mwanafunzi huwa anakuwa mvivu mvivu.
Mhm.
Sisi shuleni tulikuwa tumewekewa mambo ya michezo, Unaona? Tulikuwa kuna bendi zile za shule, kulikuwa kuna mambo ya michakachaka, mchaka mchaka, yani kule jogging fulani hizi.
Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa.
Sasa mwanafunzi mwingine anakuwa siku hizi sidhani,
Mambo hayo siku hizi yapo kweli? Kwa hiyo kizazi cha sasa kama kuna vitu vimemisi, yani vimekosa.
lakini nakumbuka mwaka jana kulikuwa na michezo ya ile mitashumta.
Ndio. UMITASHUMTA.
Na mimi nilikuwa katika miongoni mwa wasimamizi wa ile michezo katika miongoni mwa shule fulani.
Sawa sawa. Sawa sawa. UMITASHUMTA ni kwamba ni ile ambayo inashughulika na shule za msingi, sio maana shule za msingi.
Lakini shule za msingi hata sekondari wanasema, lakini mara nyingi sana anakuwa ni shule za msingi.
Aha, kwa hiyo UMITASHUMTA. Shule za msingi.
Yeah. Sasa ile michezo nayo inamshajihisha mwanafunzi kiafya, maanake ajengeke mazingira yaliyokuwa mazuri, lakini vile vile inamtoa katika uvivu na kushajihisha.
Sawa sawa. Ndio.
Iwapo mtu atashajihishwa, kuna faida kubwa sana.
Sawa sawa.
Miongoni mwa hivyo kuwa anajiamini katika kitu fulani. Tuangalie vile vile upande wa mazingira ya shule, kwa sababu mimi nimepitia sana na nakumbuka sana shule na ninapenda mazingira ya shule. Hata tulivyokuja kumaliza shule, baada ya muda fulani kukaa nyumbani kusubiria matokeo, naona nilikuwa nahisi kama niko peke yangu hivi katika jamii, yani sielewi elewi.
Ndio. Ndio. Kwa ulikuwa unatamani sana sana urudi shule.
Natamani sana mazingira ya shule. Kwa sababu gani?
Ndio.
Mazingira ya shule yalikuwa yananikumbusha vitu vingi sana.
Vipi hivyo?
Yani kwanza kama hivyo michezo, lakini vile vile kuwa na marafiki mbalimbali, tunaonana, lakini baada ya kumaliza shule kila mtu anaenda na makwao.
Sawa sawa. Hapo hapo wewe kama unasema unapenda michezo, je, ni mchezo gani labda ambao wewe unawiwa sana au kwamba unapenda sana?
Mimi nilikuwa katika michezo ninayopenda sana, watu wanaipuuzia, lakini kwangu mimi ndo naupenda.
Mchezo upi?
Nilikuwa napenda sana mchezo wa kukimbia kwa gunia.
Wa gunia.
Navaa gunia alafu nakimbia hivi, alafu tunawekewa kuku mbele tunamkimbiza.
Unajua sawa sawa. Kwa mchezo kama hiyo, unajua kwa zama za sasa, nazungumzia zama za sisi ambazo sisi tupo, kwamba yani kwamba ni muhali kupata mchezo kama hiyo. Sasa je, kwa zama za kwako wewe kwamba wewe kuku mlikuwa mnamkamata kweli
Kuku unamkamata, lakini katika kumkamata, kwa sababu yule kuku na yeye anakuwa anafungwa kamba, kwa hiyo anakuwa katika utembeaji wake anaruka kama anarukaruka hivi.
kwa gunia? Aha. Aha.
Kwa hiyo naona unavyokuja unamkimbiza, anakuwa anarukaruka.
Sawa sawa. Ndio. Na
Sasa ile hatua inakuwa hapigi kwa nguvu sana.
sawa sawa.
Kwa hiyo ukiwa unaweza kukimbia na gunia vizuri, unamkamata na utakuwa ni mshindi wa kwanza.
Ndio. Sawa sawa.
Lakini vile vile kulikopo tunacheza mchezo huu kwa kuwekwa mistari au alama fulani kutoka sehemu fulani kwenda sehemu nyingine.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ukifika kule ukawahi kugeuza na ukarudi tena huko ulikotokea, ukawa wa kwanza, basi utakuwa wa kwanza. La si hivyo, maana utakuwa ima wa pili au kuendelea, utakuwa wa mwisho.
Sawa sawa.
Sasa tukiangalia upande wa kushajihishwa kwa michezo, kulikuwa kuna wanafunzi wanakaa pembezoni.
Ndio. Ndio.
Maana haya mara nyingi ilikuwepo mchezo kama hii, tunafanya michezo ya jumuiya za shule, yani mikusanyiko ya shule mbili tatu, alafu mnafanya kama mashindano fulani.
Aha, yani kwamba sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa nyinyi kwa shule yenu, shule fulani. Kwa hiyo kama sisi shule yetu ilikuwa inaitwa shule ya msingi Mikoma, ambayo ilikuwa inapatikana katika kata ya Pande, unaona?
Mikoma. Sawa sawa. Ndio.
Tarafa ya Pande Mikoma, wilaya ya Kilwa.
Aha.
Hii shule tulikuwa tunafanya mara nyingi sana na shule ya msingi Mtitimila na Mwedo na Pande Proti, na shule ya msingi kipindi kile ilikuwa inaitwa shule ya msingi Muungano.
Ndio. Aha.
Hizi shule tulikuwa tunakusanyika. Sasa katika kusanyika kwenye michezo kuna kushajihishwa.
Ndio.
Unashajihishwa vipi?
Ndio.
Sisi tulikuwa wale wanafunzi wa shule yako wanakaa upande fulani wakiwa wamevalia zile uniform zao mzuri, wana bendera za taifa za Tanzania, wana bendera ya shule, wana
Sawa sawa. Ndio. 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 Sawa sawa. Yaani kwamba kama ni kuwa ni alama kwamba kama ni ya huyu anatoka shuleni kwetu.
kwamba anatoka shule fulani na uniform sana.
Sawa sawa. Yaani kama kukupa motisha na kukushangilia.
Tulikuwa kwa kipindi kile tulikuwa tuna t-shirt zetu za rangi ya maziwa fulani.
Sawa sawa. Ndio. Ndio.
Sasa unavyofanya mchezo fulani walikuwa na shangilia ile, kwa hiyo unashajihishwa uwe una power zaidi katika ule mchezo.
Sawa sawa. Ndio, ndio. Sawa sawa.
Hata kwenye mpira, kama ulikuwa utakuwa mpenzi wa mpira, kuna mashabiki na wao wanashajihisha wachezaji, maanake wasiwe wapweke.
Ndio. Aha. Shukrani sana Bwana Mustafa kwa kutupa maana halisi ya kushajihishwa na mpaka kufikia hapa.